Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi albadii alhadi ila bayani mahya arrashad amadda arbab an-nuha wa rasama shams albayani fi suduri alulama faabsaru mu'jizata alqur'ani wadihatan bisati' alburhan. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu wanamuridi, nimepewa amri na shekhe, Mwenyezi Mungu atuhifadhie mzee wetu, mlezi wetu, na autawilisha umri wake wa kheri na salama. Baada ya kupokea darsa zilizotangulia kama mlivyozisikia, mimi niweze kuchukua muda mchache kwa kusema yafuatayo kwa idhini ya shekhe. Yote mnayoyaona yanafanyika Shadhili na haya ambayo yanayofanyika yote hayo, mwenyewe Asaid Ali ibn Abdullah Bal Hasan Shadhili qaddasallahu sirrahu al-aziz amesha yadhaminia kwa kuyasemea aliposema ilzam tariqa alqaumi fa innahum salaku ila Allahi wa bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba alikuwa akiwaambia Waislamu ilzam tariqa alqaumi, yeye ameita hivyo. Na unapolitaja jambo inavyotakikana hujifaharishi. Hata Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alisema ana nabiyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo akasema ilzam tariqa alqaumi, lazimiana na hii tariqa alqaumi. Asaidi Ibn Ataillahi Sakandar yeye akayaeleza maneno haya, asema tamassak. Hapa mzee kasema ilzam tariqa alqaumi fa innahum salaku ila Allahi wa bisunnati rasulillah. Basi yeye akasema moja kwa moja tamassak bihubbi shadhili talqa ma tarumu fahaqiq dharraja wa hasili wala ta'du aynaka anhumu fa innahum nujumu huda fi a'yunil mutaammili. Kwamba tamassak bihubbi shadhilia, shikamana kwa kupenda Shadhili. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaambiwa Shadhili ni kila kinachofanyika, basi ndani yake ujue kuna Qur'ani, ndani yake kuna mwenendo wa Mtume Muhammad. Utalitafutia jambo hilo lina aya, jambo hilo lina hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda tu itokee mimi na wewe hatujaiona aya hiyo, au mimi na wewe hatujaiona hadithi hiyo, lakini wazee wameisha tudhaminia, walezi wetu na mashehe zetu wameisha tudhaminia. Kwa akasema Ibn Ataillah. Ibn Ataillah ni mwanachuoni mkubwa sana na ni maarufu. Tamassak bihubbi shadhili, asema shikamana kwa kupenda Shadhili. Kwanza upate ijaza kama tulivyoelezwa, pili ufuate taratibu zake inavyotakikana. Asema shekhe, talqa ma tarumu, utapata unachotaka. Ni kipi tunachokitaka sisi? Tutataka radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema fahaqiqi dharraja, thibitisha, hakikisha matarajio haya tunayosema, wahasili, alafu uyapate. Thibitisha haya na uweze kuyapata. Lakini akasema wala ta'du aynaka anhumu, usiyapetushe macho yako kutowatizama watu wa Shadhili. Ukitaka hasa kutizama mtu wa Shadhili, basi alivyo utamuona ni kama walivyokuwa wanafunzi wa Mtume Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa Shadhili hana fakhfakha, hakuna kujikweza. Mtu wa Shadhili tumeshafundishwa. Mtu wa Shadhili hana utaratibu wa kuona yeye ni alimu. Mtu wa Shadhili, sisi siri kubwa ya Shadhili, mwenzangu ni bora kuliko huyu, kuliko mimi. Huu ndo utaratibu. Kwa hiyo na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad. Ushahidi nani? Nenda kwa Saidina Abubakar ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema sururu nasi ala thalathi khisalin, furaha za watu zapatikana katika mambo matatu, na ndio tulionayo sisi. La kwanza ni alwafau. Jambo la kwanza ni utekelezaji. Sisi kazi yetu sisi tunachoamrishana, swala zote tano tusizikose, swala zote tano tusizikose, ndio utaratibu wetu. Fanya taratibu zako zote za kitwarika, lakini ukifika muda wa swala sharti uingie katika swala. Alwafa. Katika alwafa ni kuheshimu viongozi wetu wanaotuongoza. Katika alwafa ni kuwa mnyenyekevu hata mbele ya mridi mwenzako, ndio alwafa. Huyu ni Saidina Abubakari, mwanafunzi wa Mtume Muhammadi. Alwafa. Jambo la pili asema Saidina Abubakari, riayatul huquqi, kuchunga haki. Kuna haki zako mwenyewe, kuna haki za muridi kwa muridi, kuna haki ya muridi kwa shekhe, na kuna haki ya shekhe kwa muridi wake. Anayeeleza hivi ni Saidina Abubakar, thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Huyu ni mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammadi. Haki zangu mwenyewe, haki zako mwenyewe. Ya kwanza ni ipi katika haki zako mwenyewe? Kwanza ni kufahamu sahihi Uislamu wako, ndio haki kubwa, kufahamu sahihi Uislamu wako, kwa maana ya kwamba, je, unajua kutawadha? Unajua kuswali? Hizi ndio haki zako mwenyewe. Unajua utaratibu wa kiwango cha kutoa zaka? Unafahamu mirathi? Twashukuru kwa idhini ya shekhe, na mimi nieleze kwa idhini ya shekhe, mwalimu wetu na kiongozi wetu Ustadh Ahmad ameweka grupu kwa idhini ya shekhe, grupu linaloitwa Darasani. Grupu hilo waalimu wetu hawa wanatufundisha. Anayefundisha pale au wanaotwaliisha pale yuko mwenyewe Ustadhi Ahmad, yuko Ustadhi Makenzi, yuko Ustadhi Hassan nani ndio Ustadhi Ismaili, yuko Omar Salimu, yuko Ustadhi Muhibbu. Yeye Ustadhi Muhibbu naam, anahusika na mirathi, anahusika na mirathi tu. Mimi nimepangiwa somo langu tafsiri ya Qur'an. Ustadhi Makenzi kapangiwa somo lake ni madhi ya kumsifu Mtume Muhammadi. Kila mmoja ana somo lake. Kwa hiyo huyu anachukua kwa huyu, huyu anachukua kwa huyu. Tumuombeeni sana dua mzee wetu kwa malezi mazuri ya Mtume Muhammadi. Kwa hiyo haki yako mwenyewe ni kujua Uislamu wako, kujua twarika yako, kujua hivi kadha. Vile vile mwisho anasema katika riayatul huquqi, lakini wanuhudhu ala nawaibi. Huyu anaeleza hivyo ni Saidina Abu Bakari radhiallahu anhu. Narudia rudia maneno hayo, ukisoma katika atharu sahaba kwamba wanuhudhu ala nawaibi, kuyasimamia majukumu. Mwanamuridi sharti asimamie majukumu katika kituo chake. Kama yeye pale alipo ni msimamizi wa kituo, kama pale alipo ni khalifa, pale alipo ni nani. Hakuna ukamilifu wa kuweza kupeleka mbele twarika kama tunavyoelezwa, isipokuwa ni kusimamia majukumu inavyotakikana katika kituo kile. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie salama, tuwe ni wanyenyekevu, tukafufuliwe na mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna ladha na furaha mtu anayoipata kama siku ya kwanza mtu anapoweka unyayo wake peponi. Na ndio pale ukiweka unyayo wa kwanza peponi utasema wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi.
Rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.